Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mumeamka salama siku hii ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa Mei mwaka 2024. Na unaelewa kwamba hii siku ya Ijumaa ni holiday, kwa hivyo weekend imeanza mapema. Nchini Kenya tuliweza kupewa holiday ili tuweze kupanda miti, tukuze mazingira. Sijui kama wewe umeweza kupanda miche ya miti ili tuweze kukuza mazingira. Karibu ili niwapashe, lakini kabla ya hapo wacha niweze kuwashukuru wale wote ambao mnazidi kujikakamua na kuweza kuhakikisha kwamba tunapata support. Kuna wale ambao wanazidi kusubscribe na kuweza kushare kanda zetu, asante. Kuna wale ambao wanazidi kutupea credit pamoja na kahawa kama vile Madam Atman, nasema asante tena zaidi kwa hiyo support. Ikiwa nao unajihisi kwamba uweze kujiunga nasi, nitaweza kuchezesha nambari hapo ili uweze kujiunga nasi in terms of credit ama kahawa. Karibu nikupashe. Kwa watumizi wa mitandao ya kijamii, mnaweza mkatuambia kwamba karibu siku mbili ambazo zimeweza kupita, pamekuwepo na vita kwenye mitandao ya kijamii kati ya Miguna Miguna wakili na mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino. Miguna Miguna yeye ndiye aliweza kuanzisha hivi vita kipindi ambapo alikuwa kwenye mahojiano na kituo kimoja hapa nchini kupitia kwa channel ya Obinna TV. Miguna kwenye yale mahojiano alianza kumwattack Raila Odinga, kisha akaingilia Babu Owino, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha Babu Owino. Mbona Miguna ana attack Raila alafu mbona anamuattack vile vile? Kitendo cha Miguna kuweza kuattack Raila Odinga hakijaweza kuwafurahisha Wakenya, haswa wafuasi wa muungano wa Azimio. Miguna Miguna kwenye mahojiano aliweza kuwakataza Wakenya wasiite Raila Odinga jina baba, kwa sababu kulingana na Miguna anasema eti kwamba Raila Odinga hakuna mchango wowote ambao ameweza kuleta hapa nchini. Kulingana na Miguna anasema kwamba mtu ambaye anapaswa kuweza kuitwa baba ni mzazi wa kiume wako ndiye anapaswa kuweza kuitwa baba na wala sio Raila Odinga kuitwa baba. Kulingana na jina Raila Odinga kuitwa baba, wacha leo nikuchanue. Jina hili liliweza kuletwa ama Raila Odinga aliweza kuitwa jina baba na wafuasi wake pamoja na critics, wale ambao wanapingana na yeye waliweza kumuita baba kutokana na ule mchango ambao ameweza kuleta katika taifa la Kenya, mchango wa kidemokrasia. Raila Odinga is the champion of democracy. Amekuwa akipigania demokrasia hapa nchini, so watu wakamuita baba kutokana na kwamba yeye ni mlezi wa demokrasia katika taifa la Kenya. Miguna ameweza kusikia wivu, hataki Raila Odinga aweze kuitwa baba. Hicho kikaishia hapo. Miguna akavuka mipaka, akaanza kuattack mtu ambaye anaitwa Mheshimiwa Babu Owino kwamba yeye siye mtu ambaye anapaswa kuweza kukua governor wa kaunti ya Nairobi. And by the way, Miguna has started campaigning for Babu Owino for governorship in Nairobi County. Miguna anasema kwamba Bwana Babu Owino hatoshi mboga kuweza kukua gavana wa kaunti ya Nairobi. Kulingana na Miguna, anasema kwamba Babu Owino hana masomo. Yale masomo ambayo wako nayo aliweza kufanya nini? Aliweza kutishia walimu wa chuo kikuu cha Nairobi, wakaweza kumwekea first class honor. Lakini sasa Wakenya wanauliza hivi, Miguna, you are saying that Babu Owino aliweza kutishia walimu wa chuo kikuu cha Nairobi kuweza kumpea yale makaratasi masomo kutoka chuo cha Nairobi. Wakaweza kumuuliza Miguna hivi, do you think it's easy kuweza kutishia walimu wakusaishie mitihani? And furthermore, unajua kwamba Babu Owino kile kipindi alikuwa student leader upande wa Nairobi, na kipindi ambapo alikuwa student leader alikuwa anaandaa maandamano. So walimu Kama Babu Owino hangeandika mitihani vizuri, walimu wangemwekea zero. Miguna hakuishia hapo, akaenda up to an extent kuweza kuita Babu Owino kwamba yeye sio Mkenya, yeye ni Muhindi. Kwa hivyo Wakenya wasije wakamchagua kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Lakini Babu Owino akaja akamjibu hivi, Miguna, I come from Yimbo, Yimbo East location, Pala sublocation, Kachwiji clan. Father's name is Dominic Owino Orieyo. Grandfather is Joseph Orieyo. Mama yake anaitwa Dorcas Owino, alafu mother's home place of birth is Gama Gemsala. Na nielewa mpenzi mtazamaji, lakini kulingana na Mheshimiwa Babu Owino anasema kwamba Miguna haelewi kitu ambacho anakisema. So Mheshimiwa Babu Owino aliweza kumuundia Miguna Miguna kanda hii akimjibu katika kanda ambayo nakuomba mpenzi mtazamaji uweze kumsikiliza Babu Owino, uweze kutuambia je, kati ya Babu Owino na Miguna Miguna ni nani ambaye yuko na makosa?
Persona, dispensing knowledge carelessly. So that same opportunity, and I had somebody insulting me yesterday about education. I'll talk about it.
Yeah, exactly. That's the question I'm seeing in my comments. People want to know, were you threatening? Were you menacingly intimidating your lecturers to give you, what is it called, marks? Was your degree properly and judiciously earned, Mheshimiwa? That's the question in the lips of everyone.
Maverick, I'm the only Kenyan who came out, the only Kenyan who has come out to teach primary school kids, to teach high school students, to teach university students, often for over 2 hours without referring to a book.
Yes.
Can you still say that I intimidated a lecturer? And how do you intimidate 44 lecturers? For example, you are doing actuarial science for 44 units.
For 44 units.
You can't even get one courageous lecturer. And it was during Magoha's time, Professor Magoha's time. You can't even get one who will not listen to you. So I think some people are intimidated by the brains that we have. It is quite shameful that my elder, my father, a person that I should be looking up to, a person whom I am half his age, a person who by now we should be consulting on matters leadership.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That person becomes desperate. That person becomes a rumor mill. That person becomes a person who is just, for lack of a better word, idiotic. Knows nothing, does nothing, has never been nothing in life. You know, when Miguna did CPE, I did KCSE. I challenged him to post his results and I post my results. I beat him. I challenged Miguna to post his KSCE. By then it was called Kenya Secondary Certificate Education. Now it is called KCSE, Kenya Certificate of Secondary Education. Let him post his grade. I post my grade. So did I intimidate those who are marking my KCPE? Did I intimidate those who marked my KCSE?
Mm-hmm.
Did I? No. And I challenge him to post his degree certificate. And I also post my degree certificates from the University of Nairobi. And let me tell you one thing. If you are a student leader, lecturers would not like you because in one way or the other, you are holding demonstrations for the rights of the student.
Mm.
If held delayed, we could hold demonstrations, and a lecturer would not want you to mess with their lessons. Therefore, that lecturer would want to give you a D or an E to punish you. But imagine, with all that, I still scored first class honors. During Magoha's time, how many airplanes were there? Could Magoha be intimidated as a vice chancellor? So this is a person who is bitter in life, a person who knows nothing. And for the record, let me tell you today, Maverick, as Babu Owino, I'm the only student in Kenya There was a problem in KCSE 2005 in mathematics paper 2.
Mm-hmm.
The only one who corrected that mathematics paper before the living
In the entire country.
God in the entire country, there was a problem in mathematics, and I raised it, and I was told that KCSE could not have a mistake. But after 40 minutes, they said there's a problem, and it was corrected. That is a student that you can say, hey, these people, this man doesn't know me really. Now, Maverick, you know what? What I know, what Miguna knows, I already know.
Mm.
Although we still don't know where he studied law, he's never practiced. The other day, if a man could not be shortlisted to be a DPP, what does he know apart from yapping? Apart from being loud? You can be loud, but you are empty upstairs. You see? Miguna has never represented anybody in the court, even for a case of drunk and disorderly. Case where somebody is arrested.
See, Mheshimiwa was practicing in Canada. See, maybe that's a different jurisdiction.
Where? Where? But which cases?
Canada.
Do we have them? Have you heard of any, is there any jurisprudence set? Is there any precedent set? Where are the case laws? In Kenya, what has he done? Has he even released a drunkard? A person arrested by Kanjo?
He swore in Jacob.
That is bullshit. Nonsensical. So that is the only achievement he keeps saying, that I swore in Baba. I swore in Baba. Now this is an old, old man saying, power, power, power is like a woman, Maverick. She
Yes. Attention.
loves to be grabbed by the bold, but not the old. So when Miguna is telling me that I threatened, I intimidated lecturers, what I was teaching even online, was that not sufficient evidence? Has he ever even done that in law? Never done that.
Mm-hmm.
And I did even to the university students. When I went for my A-levels, I was number 2 in the whole world in mathematics. I got 97%.
All world, Mheshimiwa Babu.
In the whole, I was doing Cambridge system, and Cambridge is done internationally.
You are number 2 in the whole world.
I was number 2 in the whole world, and I was given a scholarship, 70% partial scholarship to study actuarial science in Southampton University. I lacked 30%, which was over 2 million Kenya shillings that I couldn't afford. So when it comes to the intellectual capacity, Miguna is nothing, and he can show me nothing, and he can do nothing.
Okay.
I can multiply his brain cells by 0. He knows nothing. So Marvel, it's enough of that because I don't want to talk about a madman.
Yes. Yes.
I'm now Miguna's role model because Miguna vied for member of parliament in Nyando, failed. I vied for a member of parliament in Embakasi East and won.
Yes.
He vied for a governor in Nairobi and failed. His life is full of failures. Therefore, he's a bitter man. He needs to come. We teach him how things are done. So sitting and yapping and being ignorant and arrogant does not make you a strong man. You see? Then, what Miguna knows, I already know. What I know, he is not even 1/8 of a quarter of what I know. What he claims to know, I know. Right? At his age. Then lastly, Miguna's issue and Miguna should be treated with a conspiracy of silence. Should be ignored. Those who listen to Miguna don't believe him. The few who believe him are not convinced by what he's saying. And those who are convinced by what
They are excited, not convinced.
he says, they will do nothing about it anyway, because of his schizophrenic nature. That's a madman. So let's forget about that.
He's schizophrenic.
That's a madman. Miguna should take care of his children.
That girl who is a pole dancer should be well taken care of. He's wasting time on TikTok and on YouTube and fighting everybody around. He should do his parental work, and the daughter should not be pole dancing in Canada. That's bad manner. What is he teaching other children? And you saw that. Eh? It was everywhere in the paper. Okay?
Yes, sir.
Now let's forget about
Now talk to us about the Kenya Kwanza government.
Ladies and gentlemen, mimi kitu ambacho nakuomba ni tuweze kupatana katika uwanja wa commenting section, uweze kunipea majibu yako kati ya Miguna Miguna naye Mheshimiwa Babu Owino, ni nani ambaye anasema ukweli? Miguna Miguna anasema kwamba he is the only learned person in Kenya and the Kenyans should reject the papers of Babu Owino, and Babu Owino is not qualified to be the next governor of Nairobi County. I don't know what is your take, but I could like to read for you some two comments from people. Moseti Nyang'au akaja akasema hivi, Miguna is a learned madman, no one takes him seriously. Anasema kwamba Miguna ni kama ni joka na hivyo basi Wakenya wapaswi kuweza kumchukulia serious. Na huyu Abubakar anasema hivi, ati unatoka Gujarat village, eti wewe ni wa kina Kumar na Rajesh. Yaani unajua mtu mwenye anaitwa Miguna alikuwa anasema eti kwamba Babu Owino anatoka upande wa India. Aha. Asher Omondi akasema kwamba so you come from game. No wonder they huge to get your doctorate degree game park. Aya, alisema wewe ni point my good friend. Huku nje pale Jacaranda watu husema wewe ni Mjaluo ya Migori, kumbe wewe ni wa Jaimbo. Aha. Mwingine anasema kwamba you got my support Babu Owino for the governorship in Nairobi County. So sitaki niweze kukusomea maoni mengi kati ya kiti cha governor na kiti cha upresident wa Kenya, ni kipi ambacho wewe unampea Mheshimiwa Babu Owino? Na je, wewe unahisi kwamba Babu Owino aliweza kutishia walimu wakaweza kumpea marks? Upande wa university the way mtu ambaye anaitwa Miguna Miguna anasema, kulingana na mimi university penye nilitoka kule sio rahisi bwana kuweza kutishia mwalimu, not even lecture, kutishia lecturer akuweke marks. Let's meet at the commenting section.